Ruhusu hili kutokea, amekukabidhi Watanzania uwaongoze. Uwe hodari tu. Yoshua anaambiwa hivyo, maana Mungu anamuona mzigo anaopitia. Halafu anasema, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Ni wewe, ni wewe. Alafu anasema, anarudia, uwe hodari tu. Yaani mstari wa 6 Bwana anasema uwe hodari, lakini anaona Yoshua bado anahitaji faraja. Anamwambia uwe hodari tu na shujaa, na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa. Sasa sikiliza mstari wa uhodari wake uambatane na nini? Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Narudia hapo, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Ndugu zangu, mstari wa 7 una majibu ya hofu ya maisha yako. Ile hofu kubwa inayotanda ya kwamba hii biashara tangu nianze haionyeshi hata dalili za kufanikiwa. Hapa kuna majibu ya hilo. Ile hali ya kuona hali yangu ya kiroho, mbona sioni asubuhi? Je, nitaingia Kanani? Nitamuona Yesu Kristo? Hapa kuna majibu. Tarudia tena, anasema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Yaani hilo neno la Mungu usiache. Sikilizeni, sikilizeni. Wakati fulani ninaguswa na maneno ya rais. Wakati fulani alikuwa anasema mwaminini Mungu tu. Tukifika mbinguni tutamuuliza Bwana. Huyu rais Bwana atatupa majibu. Amekuwa ni mtu ambaye nafikiri ametusogeza karibu na msalaba. Ametusogeza karibu na Mungu. Wakati tulipofikiri Mungu hapa amesimama, yeye anasema ndugu zangu, Mungu hajawahi kushindwa. Rais wa namna gani? Alimuona wapi amemfanyia hayo mambo mpaka anasimama anasema Mungu hajawahi kushindwa? Neno la leo linatutia moyo wa Tanzania, tusikilize. Hata sisi wacha Mungu, hofu tuiondoe. Tutumaini hapa anasema tuwe hodari tu na ushujaa mwingi. Angalia kutenda sawasawa na sheria ya Musa. Ukitaka hofu yako iondoke, haui hodari tu, unakuwa hodari lakini ukitenda sawasawa na neno la nani? La Mungu. Hilo litaondoa hofu yako. Na hofu kama itaendelea kukaa, itayavuruga maisha yako kila siku. Hofu haijawahi kuleta mafanikio. Lengo la hofu ni kukukandamiza. Kwa hiyo katika somo hili mpaka mstari wa 9 hatujamalizia, anasema 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Biblia isiondoke kinywani mwako. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Alafu 9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufadhaika, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe. Mambo ya msingi ya kujifunza katika sehemu hii. Kwanza, kubali neno. Sikiliza, tumesema mwanadamu yeyote anasumbuliwa na hofu katika maisha yake. Ukiachana na vitu vidogo vidogo, hofu tunayoongelea, hofu ya kesho, hofu ya maisha yako ya kiroho, Hofu kwa jambo lolote, anasema kwanza tuliinueni neno la Mungu juu. Isipite siku, ndugu zangu, bila kutafakari neno la Mungu, bila kutafakari neno la Mungu. Uwe bize kiasi gani, uwe bize kiasi gani, mwisho wa mambo yote hayo unayofikiri uko bize kwayo yatakwisha. Rais wetu amelala, alihangaika kwa mambo mengi, lakini muda umefanyaje? Alivyovihangaikia, kwani amekwenda navyo? Ameviacha. Lakini alituambia neno moja, muaminini Mungu. Na sisi tunaamini, hiyo ndiyo imani yake ya kumtumaini nani? Isipite japo siku moja haujalitafakari neno la uzima. Hilo ndilo litaondoa hofu yako na kujibu maswali yako ya kesho.